Ukihesabu kwamba huu ugonjwa au hii shida ulionayo ni ya kawaida kwenye ulimwengu wa roho, mtu wa kiroho akianza kusema hizo sentensi, wanaamini tayari ameshashindwa. Usikubali kusema huu ugonjwa wa kawaida, lazima kwanza upeleke msalabani. Haleluya! Lazima ufanye nini? Upeleke msalabani. Unamwambia Mungu, nimekuja mbele zako, ninaomba Bwana Yesu, ninaomba kila kitu. Ukitaka kukifanya chochote, wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Na mwana wa Mungu anaishi kwa kanuni za kimungu. Kanuni za kimungu ziko hivi. Nikwambia hakuna jambo linalotokea pasipokuwa limepangwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona kuna mauti imetokea kwenye familia yako, ujue kuna mtu alipanga kwenye ulimwengu wa roho. Ila utakapoanza kukaa na kusema ya kwamba hili jambo huwaga linatokea na kitaalamu hili huwaga linatokea kwa design hii na hii na hii, hiyo mtu anayekiri mambo hayo, wachawi wanapenda na wanasema wamemaliza. Na ndio maana nimeandaa hii semina ya siku 14. Tutauliza, je, huu ugonjwa ni haki au sio wa haki? Na kama sio wa haki, liko neno moja tu ambalo tunalijua. Biblia inasema kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Tutang'oa magonjwa, tutang'oa kila kitu na jambo lolote. Kuna baadhi ya watu wamekimbizwa nyumbani kwako kwa sababu kuna mtu alikaa kwenye kikao. Taarifa ninayo kwenye ulimwengu wa roho, atarejea kwa jina la Yesu. Hakuna ambaye amefukuzwa na wachawi atabaki moja kwa moja. Watakuja, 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 watakuja kwa jina la Yesu. Haleluya. Ina maana kumbe kila tatizo, hebu sema kila tatizo, hebu sema kila tatizo lina mtu nyuma yake kabisa. Amen. Ukiona unasongwa ndani ya familia, kila mtu anakusema mabaya, ujue kuna mmoja anayesababisha, yukogo mmoja. Amen. Yukogo mmoja anayesababisha. Ukiona ugonjwa wako, ugonjwa umekuwa ni mgumu sana kuondoka ndani ya mwili wako, ujue kuna mmoja anayechochea. Wewe hutaki kukiri kusema Bwana, haya mambo Bwana ni ya kawaida. Sio mambo ya kawaida. Yaani kataa hiyo hali kwamba haya mambo sio ya kawaida. Ndoa yako kila siku ina migogoro isiyoisha. Hili jambo sio la kawaida. Unashangaa, unaota unakula usiku. Hili sio jambo la kawaida. Usiseme Bwana kwa sababu sijala chips muda mrefu. Hapana. Amen. Mwingine kijana mmoja akasema baba. Kijana mmoja akawa anaongea na vijana wenzake. Anasema hivi, wanamwambia wewe utaoa lini? Anasema sasa mimi nioe kwa nini? Kwa sababu mimi nikilala usiku kuna vitu vinakuja, vikija vinanihudumia, vikinihudumia na kwa niko mzima. Yaani ile stage mtu amefikia ya kuoa, lakini ana viumbe vinakuja. Eti unaota unashiriki tendo, afu unasema siwezi mimi kuoa kwa sababu kuna vitu hata vinakuja kwenye ndoto. Nikwambie kuna vitu vinapangwa ndani yako. Na Wakristo wengi ndio tumeharibikia hapa kwamba hili jambo la kawaida bwana. Hili jambo hili mbona wengi? Nikwambie kwenye wengi wewe usiwepo. Amen. Kwenye wengi wewe usiwepo. Mambo ya kimungu sio kwamba wengi wape. Hapana. Mwenye nguvu ndo anayemiliki. Na baada ya hii semina kuna baadhi ya ndoto zitaanza kuchomoka kwa jina la Yesu. Naomba tuangalie tena kwa dakika chache. Hebu sema amen. Naomba tena tuangalie dalili. Leo nataka tujifunze dalili nyingi sana. Dalili nyingi sana. Na kama ambavyo unajua tumebakiza dakika chache tunaingia kwenye maombi. Tunataka tuangalie dalili jambo lingine. Jambo lingine huwa linakuja hasa katika ndoa. Dalili mojawapo hata ndoa kama imemilikiwa. Dalili nyingine. Dalili nyingine, maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, au unapoanza au unapomaliza. Hii ni dalili mojawapo kwamba kuna kitu kimekushikilia. Amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Lakini jambo lingine, kuhisi kichefuchefu. Hii ni kwa watu wazima unapomaliza tendo la ndoa na kujihisi kutapika.